Asanteni sana. Na kwa kifupi, Zigo maana yake, kwa wale ambao labda mlikuwa hamjaelewa maana ya Zigo, ni kifurushi chetu cha DSTV Poa. Kifurushi hichi tulikizindua mwezi wa Septemba tarehe 1 mwaka 2021. Kwa ni juzi tu mwezi Septemba, miezi miwili iliyopita, sasa ni miezi mitatu. Na kifurushi hichi ni cha bei rahisi sana, ndio maana tunakiita DSTV Poa, kwa sababu bei ya manunuzi ya vifaa jumla vyote ni shilingi 59,000 tu, na kifurushi hicho pia bei yake ya mwezi ya kulipia au tunasema subscription fee ni shilingi 9,900 tu, haifiki hata shilingi 10,000. Kwa mnaona jinsi ambavyo kweli ni poa, na ndio maana tunaita Zigo kama lote, kwa sababu pia humo ndani kuna mambo mengi sana, ndio maana tunaita Zigo kama lote, kwa sababu kuna tamthilia, habari, michezo na kadhalika. Na tutaendelea kuona, sitaki kupunguza huo utamu wenyewe ulioko kwenye DSTV au Zigo kama lote, kwa watu wataendelea kufafanua jinsi muda utakavyoenda katika shughuli hii. Karibuni sana. Saint Bashungwa, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Balozi Ami Mpungwe ambaye ni mwenyekiti wa kampuni ya MultiChoice Tanzania na pia ni mwanahisa mkubwa katika kampuni yetu ya MultiChoice Tanzania. Ningependa pia nimtambue Dr. Kiago Kilonzo, katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania. Ndugu Matiko Mniko, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Dr. Makoe, mkuu wa chuo cha Tasuba. Pia tutaelezea zaidi mashirikiano yetu kuhusu Tasuba hapo mbele. Dr. Edmond Mapana ambaye ni mkuu wa stadi za filamu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wazalishaji na wasanii wote wa maudhui yetu ya wadau pamoja na wasanii wote wa Maisha Magic Bongo, Maisha Magic Poa, pamoja na wasanii wote ambao wanashiriki katika tamthilia mbalimbali katika platform ya DSTV. Pia ningependa kuwatambua wajumbe wenzangu wa bodi ya mfuko wa sanaa na utamaduni, nimewaona hapo upande wangu wa kushoto, karibuni sana. Na vile vile bila waandishi shughuli hii haiwezekani. Napenda kutambua umuhimu sana mkubwa wa waandishi wa habari ambao wako siku ya leo, na pia naendelea kuwakumbusha kama alivyosema MC kwamba leo tuko live kwenye Wasafi TV, na Wasafi TV inapatikana katika channel 296 ya DSTV. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Mimi ningependa kuwapa summary fupi ya shughuli hii ya leo, kuonyesha tu mambo machache ambayo yataendelea kufafanuliwa tunavyoendelea, lakini je, tu kuwapa development zetu ambazo zimekuwa zikiendelea siku hadi siku. Kama nilivyosema ni kwamba tumezindua kifurushi cha DSTV Poa mwezi wa 9. Kifurushi hichi kina chaneli zaidi ya 40 ambazo zina maudhui mbalimbali kwa wateja wetu ambayo yanachanganya habari, michezo, tamthilia mbalimbali, vikaragosi ambao hamjazoea lugha ya vikaragosi, vikaragosi ni cartoons na burudani.
Kwa sisi wa Afrika tuna msemo kuwa unapokutana na jumbe basi busara kumweleza shida zako zote, maana nafasi hiyo hupatikana kwa nadra sana. Kwa hali hiyo, naomba nichomekee jambo moja tu katika uendeshaji wa shughuli zetu, nalo ni kwamba Mheshimiwa Waziri, swala la wizi wa maudhui, content piracy, ni tatizo kubwa sana ambalo linatishia ustawi wa sekta ya maudhui ya sanaa na utangazaji wake ni janga kubwa sana kwa sekta ya sanaa. Wizi wa maudhui unamnyonya sana msanii na kulinyima taifa mapato yake. Tunaomba Mheshimiwa Waziri, swala hili liangaliwe kwa jicho la tatu. Tushirikiane kwa karibu kupambana na janga hili ili kunusuru sekta yetu na kuhakikisha kuwa wasanii wetu wanapata haki zao kwa maslahi yao na kwa tasnia yote kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri na wageni wote waalikwa, kwa mara nyingine tena napenda kuwashukuru sana kwa kuitikia mwaliko wetu ambao unalenga kupata fursa ya kufurahia mafanikio yetu kwa pamoja.
Nawashukuru sana kwa kunisikia. Asanteni sana.